Kwa maelfu ya miaka, swali moja limeendelea kuwashangaza wasomaji wa Biblia, wanahistoria na watafiti wa mambo ya kale. Ni nini kilitokea kwa fimbo ambayo iligawanya bahari, fimbo ambayo iligeuka kuwa nyoka mbele ya Farao, fimbo iliyogeuza maji ya mto Naili kwa damu, fimbo iliyoshusha mapigo juu ya Misri? Lakini baada ya Musa kufariki, fimbo hiyo imeenda wapi? Je, ilizikwa pamoja naye au kuna mtu aliweza kuirithi? Baadhi ya wanahistoria wanadai Mungu alificha kusudi ili wanadamu wasianze kuiabudu badala ya kumwabudu yeye. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Biblia haitoi jibu la moja kwa moja. Hili limefanya watu wengi kuunda simulizi na nadharia mbalimbali kwa karne nyingi, lakini leo hatutategemea hadithi za watu. Tutafungua Biblia, tutachunguza vizuri historia na tutaona ukweli ambao hujawahi kusikia. Lakini kabla ya kujua fimbo iliishia wapi, ni lazima kwanza tujue fimbo ilitoka wapi, kwa sababu huwezi kuelewa mwisho wa jambo usipoelewa mwanzo wake. Kabla hatujaendelea na simulizi hii, ni muhimu uweze kuandika maoni yako juu ya nini unachohisi kuhusu fimbo ya Musa iliyopotea. Unahisi imeenda wapi? Lakini pia usisahau kulike video na kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata simulizi mbalimbali za kwenye Biblia. Je, Musa mwenyewe kwanza alikuwa ni nani? Lazima tufahamu kwamba kabla ya kuwa nabii maarufu zaidi katika historia ya Israeli na kabla ya kuweza kugawanya bahari ya Shamu, Musa alikuwa ni mchungaji tu wa kawaida. Baada ya kukimbia Misri kwa sababu aliweza kumuua kijana wa Kimisri, aliishi katika nchi ya Midiani kwa miaka zaidi ya 40. Alihudumia mifugo ya mkwe wake aliyeitwa Yethro. Hakuwa na cheo chochote wala hakuwa na habari yoyote ambayo labda ungeamini angeweza kubadilisha historia kwa namna alivyoweza kubadilisha. Lakini mara nyingi Mungu huchagua watu ambao dunia imewasahau ili kuweza kutimiza makusudio makubwa. Siku moja akiwa anachunga kondoo karibu na mlima Horebu, aliona kitu kisicho cha kawaida. Aliona kichaka kinawaka moto, lakini hakikuwa kinaungua. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 2 kwamba malaika wa Bwana alimtokea ndani ya mwali wa moto kutoka katikati ya kichaka. Na Musa alivyokaribia kile kichaka, alisikia sauti ikimuita, Musa, Musa. Na Mungu akamwamuru avue viatu vyake kwa sababu mahali alipokuwa palikuwa patakatifu. Hapo ndipo Mungu alipompa kazi ambayo ingebadilisha historia ya dunia. Alitakiwa kurudi Misri, kumkabili Farao na kuongoza Israeli kutoka utumwani. Lakini Musa aliogopa, alihisi hastahili. Alihoji uwezo wake wa kuzungumza kwa kumwambia kwamba Mungu yeye ana kigugumizi, nikifika kwao na wasiniamini itakuwaje? Ndipo Mungu akamuuliza swali ambalo lilionekana rahisi, lakini ndilo lililoanzisha siri ya fimbo ya Musa. Akamwambia, una nini mkononi mwako? Hii ni kutoka katika kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 2. Musa akajibu, ni fimbo. Haikuwa fimbo ya dhahabu, haikuwa silaha ya kifalme, wala haikuwa na mapambo yoyote. Ilikuwa fimbo ya kawaida ya mchungaji, fimbo iliyotumika kuongoza kondoo. Lakini ndani ya mikono ya Mungu, kitu cha kawaida kinaweza kugeuzwa kuwa chombo cha miujiza. Mungu akamwambia, itupe chini fimbo yako. Mara moja ile fimbo ikageuka nyoka, na Musa akaikimbia kwa hofu, lakini Mungu akamwamuru aishike mkiani. Alipoishika ikarudi kuwa fimbo tena. Huu ulikuwa ni muujiza wa kwanza ulioweza kufanywa kwa kutumia ile fimbo. Lakini ndugu msikilizaji, utajiuliza swali, kwa nini Mungu alichagua kutumia fimbo ya mchungaji? Kwa nini hakutumia upanga? Kwa nini hakumtuma Musa bila fimbo yoyote? Je, kulikuwa na ujumbe gani mkubwa zaidi uliojificha nyuma ya uamuzi huo? Na Musa alimchagua ndugu yake aliyeitwa Haruni kuweza kuwa msaidizi wake katika safari ya kurudi Misri kwa Farao. Na yeye na ndugu yake walifika mbele ya Farao. Walimpelekea ujumbe mmoja tu. Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, waachie watu wake waende. Hii ni katika kitabu cha Kutoka 5 mstari wa 1. Lakini Farao aliwajibu kwa kiburi, huyo Bwana ni nani hata nisikie sauti yake? Maneno haya yalikuwa mwanzo wa mapambano makubwa kati ya mfalme mwenye nguvu zaidi duniani na Mungu wa Israeli. Na hapo ndipo Biblia inatuambia Musa alifanya muujiza wa kwanza mbele ya Farao. Musa aliitupa fimbo yake chini na kwa uwezo wa Mungu ile fimbo ikageuka nyoka.
Waganga wa Misri nao wakafanya jambo linalofanana kwa kutumia uchawi huo. Lakini kulikuwa na utofauti mkubwa. Nyoka wa Haruni alimeza nyoka wale wachawi wote, lakini wao hawakuona chochote, bali ni miujiza tu ya kipagani. Lakini huu ulikuwa ni ujumbe kwamba mamlaka ya Mungu ilikuwa na nguvu juu ya nguvu zote ambazo Misri ilikuwa ikijivunia. Hakukuwa na uchawi wala hakuna mungu wote wa kipagani wala mungu wa Kimisri au hata mfalme ambaye angeweza kushindana na Mungu wa kweli. Baada ya hapo yaliweza kutokea mambo mengi ambayo tutayazungumza kwa siku nyingine. Lakini habari tena ya fimbo inakuja katika mapigo 10 yaliyokumba Misri. Baada ya Farao kukataa tena kuwaachia wana wa Israeli, Mungu alianza kutuma mapigo moja moja. Na mara nyingi fimbo ya Musa ndiyo ilikuwa ikitumika kama ishara ya kuanza kwa kila hukumu. Musa alinyoosha fimbo yake juu ya mto Naili na maji yakageuka kuwa damu. Samaki wakafa, harufu mbaya ikaenea kote nchini. Baadaye aliinua tena, vyura wakajaa kila mahali, ndani ya nyumba, jikoni, vyumbani, hata vitandani. Mapigo yaliendelea kufuatana: mbu, nzi, mvua ya mawe, nzige na giza nene lililotanda juu ya Misri. Lakini Biblia inatukumbusha mara kwa mara kwamba haya yote hayakuwa maonesho ya nguvu za fimbo. Yalikuwa hukumu za Mungu dhidi ya miungu ya Misri. Baadaye tunaona ya kuwa Farao alikubali kuwaacha wana wa Israeli kuondoka baada ya miaka 400 ya utumwa, lakini baada ya muda mfupi alibadilisha uamuzi wake. Akakusanya jeshi lake lenye magari ya vita na kuanza kuwafukuza. Mbele ya Waisraeli kulikuwa na bahari ya Shamu, nyuma yao kulikuwa na jeshi lenye silaha. Hakukuwa na njia yoyote ya kutoroka. Wakaanza kumlaumu Musa, wakasema, "Je, Misri ilikosa makaburi hata ukatuleta tuweze kufia hapa?" Kwa macho ya kibinadamu kila kitu kilionekana kumalizika, lakini ndipo Mungu akasema maneno ambayo yangekuwa moja ya matukio makubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia na ya Biblia. Akamwambia, "Nyoosha mkono wako juu ya bahari kwa fimbo yako." Musa akafanya hivyo. Upepo mkali ukavuma usiku kucha, maji yakagawanyika, njia kavu ikaonekana katikati ya bahari. Waisraeli wakavuka salama, lakini Wamisri walipojaribu kufuata, Musa alinyoosha tena fimbo kwa mkono wake kama alivyoagizwa, na maji yakarudi pahala pake. Jeshi lote la Farao likafunikwa, hakuna aliyenusurika. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu, watu wengi wangefikiri kwamba safari ya Wanaisraeli ingejaa furaha, lakini ukweli ulikuwa tofauti. Walikuwa wameondoka utumwani, lakini bado walikuwa hawajajifunza kumtumainia Mungu. Mara kwa mara walinung'unika, walilalamika kuhusu chakula, walilalamika kuhusu maji, na wakati mwingine walitamani hata kurudi Misri. Ndipo fimbo ya Musa ikahusika katika miujiza mwingine mkubwa. Katika kitabu cha Kutoka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Waisraeli walifika mahali palipoitwa Refidimu. Hakukuwa na maji, watu wakamzunguka Musa kwa hasira. Wengine walitaka hata kumpiga kwa mawe. Musa akamlilia Mungu, naye Mungu akamwambia achukue fimbo aupige mwamba na maji yatatoka. Ni katika kitabu cha Kutoka mstari wa 5 mpaka wa 6. Musa akatii, aliupiga mwamba, maji mengi yalibubujika, jangwa likapata uhai. Lakini kwa mara nyingine watu wake waliona uwezo wa Mungu kupitia ile fimbo ile ile ya mchungaji. Lakini kulikuwa na jambo ambalo watu wengi hawakuliona. Ule mwamba haukuwa jiwe tu. Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4, Mtume Paulo anasema kwamba ule mwamba uliwakilisha Kristo. Lakini hiyo ni habari kwa ajili ya video nyingine. Lakini baadaye pia wana wa Israeli waliweza kupata changamoto pia ya maji. Lakini safari hii Mungu aliweza kutoa amri ya tofauti kidogo. Hakumwambia Musa apige mwamba, alimwambia usemeshe mwamba nao mwamba utatoa maji. Lakini Musa alikuwa amechoka, alikuwa amechoshwa na malalamiko ya watu. Hasira ikamjaa, akasimama mbele ya wana Israeli na kusema, sikieni sasa enyi waasi, je, tutawatolea maji katika mwamba huu? Kisha akainua fimbo yake na akaupiga mwamba mara mbili, maji yakatoka. Lakini Mungu hakufurahishwa na kitendo hicho. Kwa nini? Je, kosa lilikuwa ni kuupiga mwamba au kulikuwa na jambo kubwa zaidi? Lakini Biblia inatoa majibu. Mungu alimwambia Musa na Haruni, kwa sababu hamkuniamini wala hamkunitakasa mbele ya wana wa Israeli, hamtalitia kusanyiko hili katika nchi niliyowapa.
Hii ni katika kitabu cha Hesabu 20 mstari wa 12. Haya yalikuwa maneno mazito sana. Baada ya miaka 40 ya uongozi, baada ya mapigo ya Misri, baada ya kutawanyisha bahari ya Shamu na mateso yote yaliyopitia, lakini Musa aliambiwa asingeweza kuingia katika nchi ya ahadi. Sasa tumekaribia katika swali kuu ambalo limetuvuta mwanzo mpaka hapa tulipofika katika simulizi hii. Baada ya Musa kufa, fimbo yake ilienda wapi? Huenda ukadhani Biblia ingelijibu swali hili kwa uwazi, lakini jambo la kushangaza, Biblia haijafanya hivyo. Na hapo ndipo tunapaswa kuwa waangalifu, kwa sababu pale ambapo Biblia imekaa kimya, si sahihi sisi kudai kwa uhakika jambo ambalo Mungu hakulifafanua. Kwa hiyo hebu tuanze kwa kile ambacho Biblia inasema. Musa alikufa, lakini fimbo haitajwi. Katika Kumbukumbu ya Torati 34 tunaambiwa kwamba Musa alipanda mlima Nebo kwa amri ya Mungu, na katika kilele cha mlima huo Mungu alimuonesha Musa nchi ya ahadi. Musa aliiona, lakini hakuruhusiwa kuingia. Kisha maandiko yanasema Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu, na kama Bwana alivyosema, naye akamzika bondeni. Ni watu wachache katika Biblia ambao tunaambiwa walizikwa na Mungu mwenyewe. Lakini baada ya kueleza kifo cha Musa kwa undani, hakuna mstari hata mmoja unaosema na fimbo yake ilibaki hapa au mtu fulani aliichukia. Biblia iko kimya, na ukimya huo umezua maswali mengi kwa karne nyingi. Tumefikia mwisho wa safari yetu. Tulianza kwa swali moja rahisi lakini lenye uzito mkubwa: fimbo ya Musa iliishia wapi? Tumefungua kitabu cha Kutoka, tumepitia Hesabu, tumefika hadi katika Kumbukumbu ya Torati, tumeangalia hata kitabu cha Waebrania, lakini jibu ni hili: Biblia haituambii fimbo ya Musa ilienda wapi. Na wakati mwingine jambo ambalo Biblia haliisemi ni muhimu, kwa sababu lengo la Mungu halikuwa kuwafanya binadamu waiabudu ile fimbo. Lengo lake lilikuwa ni kutuonesha ukuu wa Mungu ambao uliofanya kazi kupitia ile fimbo. Hii ni siri kubwa ambayo watu wengi hawaijui. Hebu fikiria, kabla ya Mungu kumwita Musa, fimbo yake ilikuwa ni kipande tu cha mti. Haikuweza kugawanya bahari, haikuweza kufanya chochote. Lakini ilipoingia mikononi mwa mtu aliyekuwa akimtii Mungu, ndipo ikawa chombo kilichokusudiwa kufanya miujiza. Hii inatufundisha kwamba Mungu mara nyingi hutumia vitu vya kawaida kutimiza makusudio makubwa yasiyo ya kawaida.